Kwenye bajeti hiyo ya ziada, wawakilishi wadi walitaka fedha zilizotengewa bidhaa za kilimo kama pembejeo kupitia bungeni, huku gavana akipinga hatua hiyo na badala yake kupitia kwa Wizara ya Kilimo.
Siwezi kuja kupitisha bajeti ambayo inanyang'anya watu wangu zile hela zingewasaidia kuwajengea nyumba, zile hela zingewasaidia kuwatengenezea mito, zile hela zingewasaidia kutengeneza barabara. Hizo hela zote tunasema tumeweka kwenye mbolea na mahindi, na tunajua msimu wa kupanda umeisha.
Hatuwezi badilisha pesa kutoka pahali pengine kwenda kwingine zaidi ya 10%. Hapa tunaona kwamba wanataka tubadilishe zaidi ya 200%.
Wawakilishi wadi aidha walitaka bajeti hiyo ya ziada kuwasaidia waathiriwa wa mafuriko na wale wasiojiweza wakati huu taifa linapokabiliana na janga la korona.
Mheshimiwa Oparanya ameandika barua ya kwamba hao watu waendelee kunyeshewa na mvua, hizo pesa ziende zilipe mbolea yenye walichukua kwa wakapatia wakulima yenye haiko.
Hiyo shelter improvement tulikuwa tusha identify wale watu wanatakana wakuwa allocated those houses. Saa hii tunaambiwa turudi huko tuwaambie hakuna.
Kulishuhudiwa majibizano makali kati ya upande wa wachache bungeni waliounga mkono bajeti hiyo jinsi ilivyopitishwa wiki jana na kuibua mjadala mkali bungeni.
Hizi pesa wanasema zinatumia kufanya miradi ya maendeleo ya michezo. Sijawahi ona hata Governors Cup.
Wawakilishi wadi pia walitaka shilingi milioni 35 zilizotengewa Wizara ya Michezo, wakitaka ziwasaidie wananchi hasa wakati huu.
Tumegundua hiyo pesa inaendanga kwa timu moja at the rate of 3 million, 3 million per month.
Mwenyekiti wa bajeti kwenye bunge hilo Willis Opuka akisema pesa hizo zinatumika kuwalipa marupurupu wachezaji kwenye kaunti hiyo.
Sisi hatujaanza kusponsor Homeboys saizi, na ukumbuke tulikuwa na bunge hapo mbeleni. Hilo bunge tulipitisha hizo sendi na ndiposa tunaendelea kusupport.
Ninashangaa kusema kwamba sisi ama speaker ama gavana anaweza kuinfluence, manake wao ni mapendekezo yao na wenyewe wametia hata sahihi katika ile report ndio ije katika bunge.
Kwa sasa kinachosalia ni kujua iwapo gavana Oparanya atabadilisha uamuzi wake na kupitisha bajeti hiyo au la. Caroline Obwamu, Runinga K24, saa 1.